Hiyo hela bwana inatakiwa mpewe. Mheshimiwa Rais ameleta shilingi milioni 450 kwa ajili yenu.
Halo.
Mama,
Ndiyo mkuu.
shikamoo.
Marhaba mheshimiwa, pole na vikao.
Asante, nimekuweka loud speaker hapa. Mtu wako yule wa mikopo huku hajaja. Alafu kibaya zaidi amewaambia watu wasafiri kilomita 12
Kupata huduma.
kufuata huduma. Alafu sasa kuna wengine amewaita wilayani kuangalia katiba mara mbili, anawaambia katiba imekokosea. Kwa hiyo naomba kesho aje kesho.
Kama hutajali, kama huta
Shule gani?
aje Kibuta.
Kibuta Bwama, Kibuta Bwama.
Aje Kigute Bwama, shule ya msingi Bwama,
Bwama, Bwama, Bwama Kibuta.
Saa 8
Shule ya msingi Bwama.
saa 8 kesho.
atawakuta wananchi
Shule ya msingi Bwama saa 8 kesho.
Aje na mambo yake ya katiba na nini na kompyuta, awasajili hapa kila kitu.
Aje kutoa elimu. Namuita sasa hivi mkuu, na akija, kwa sababu tulikuwa hapa ofisini kwangu na kazi, akupigia ukiwa hapo hapo umsikilize.
Ndio. Aje hapa Bwama kesho na timu yake yote.
Sawa mkuu.
Na nafikiri mama afanye utaratibu sasa wa kuzunguka, kwa sababu inavyoonekana anawaita watu ofisini.
Yaani natamani angesikia hii simu ili akujibu, kwa sababu siku ile tukimuuliza hajaenda kote, alikuhakikishia kwamba ameenda kote.
Mimi nina mkutano hapa zaidi ya watu 300.
Ngoja nimuite mkuu alafu akujibu. Yaani huyu
Sijui tumweke ndani kidogo,
nimwite. Ngoja nimwambie kama na sijui wanazifanyia nini, hawaendi vijijini.
kwa sababu sasa wanakaa mle ndani kiyoyozi, ndevu kama stili waya, wanasainiana huku wanapiga simu. Alafu Mheshimiwa Rais ametoa pesa, analeta mzaha. Asilete mzaha huyu kijana huyu.
Ngoja nimuite sasa hivi mkuu.
Muite, anaweza kuwa anakuja anafanya kazi anarudi rock up, anafanya kazi anarudi rock up.
Sawa mkuu.
Muite aje mama, akifika nipigie.
Haya, asante mkuu.
Haya. Bwana, hiyo kilomita zozote aje hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Nyie mnaruhusiwa kusafiri kunifuata mimi, sio yeye. Na mimi sinaona nakuja hadi huko.
Kofia kule mwisho.
Nimesafiri kilomita na mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa halmashauri. Yeye anakaa ofisini, yeye ni nani? Mheshimiwa Rais kampa pesa awaletee nyie, anatunza kama vile pesa zake za urithi. Tawapiga shoa wala msiwe na hofu. Asante sana. Sasa subirieni, tunapata majibu sasa hivi. Tanda. Wanabeba kochi TV. Ile ya kausha damu ni mbaya. Mheshimiwa Rais hii sio pesa ya mkopo, ni pesa ya kuazimwa. Ya kuazimwa haina riba. Unachukua milioni 2 unarudisha milioni 2, milioni milioni, milioni 5 5, si ndio? Piga makofi mengi sana kwa Samia. Ukisikia tumeelewana?
Sawa mkuu, nimepokea maelekezo.
Naomba uchukue katiba hizo ambazo mnaonyesha katiba, chukua kompyuta, wasaidizi wako, uje hapa utoe semina ya mchanganuo wa pesa alizotoa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya wananchi.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Nimekuomba Sanga, hii ni mara ya pili. Sitaki ufanyie kazi ofisini, zunguka. Mimi mkuu wa wilaya nazunguka kwenye kata, we kwa nini ukae ofisini Sanga?
na atoe ratiba ya kuzunguka kata nzima kwenye vijiji.
Mkuu, sawa, nimekuelewa, nitafanya, nitatekeleza.
Sasa wewe unajisainishia posho. Mheshimiwa Rais kakupatia milioni 70 za kuzunguka Kisarawe kwa ajili ya kutoa semina. Wewe unasainisha pale madodosa anatembea huku huku. Sawa, ni haki yako. Njoo na huku. Tembea uone huku kwanza unapata watoto wazuri. Kuna nini kesho. Lakini pili, naomba uandae ratiba ya Bwama, Muhaga, Mtamba, Kauzeni, Mro, Chang'ombe B na Mregere. Lakini kuna mzee mmoja anaitwa mzee nani? Mzee Kirumbe. Kasimiri atakupa namba yake. Hakikisha unafika kwa mzee Kirumbe, unaonana na kikundi chake.
Sawa mkuu, haina shida, nitafanya hivyo mkuu.
Tafadhali bwana.
Sawa mkuu, usijali, kesho nitakuwa Bwama.
Si unajua ukiingia bifu na DC itakuwa bifu mbaya.
Yaani mkuu, najua
Na mimi na wewe ni ndugu mkao nani? Tukiingia bifu utaumia.
ni kweli mkuu, najua kesho nitakuwa Kibuta.
Si unajua mimi nina vyombo.
Najua mkuu
Mwenyekiti wa kamati
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama
simchukulie poa.
ya wilaya. Sawa mkuu, nafahamu.
wa wilaya, afu wilaya.